Yes, okay. Bwana, inakuwaje? Kama kawa, karibu sana katika ulimwengu wa stori za burudani. Leo katika michezo, Jonathan Ikangalombo alikuwa mchezaji wa Young Africans. Taarifa kamili zinasema kwamba tayari ameshaondoka katika viunga vya Young Africans na ameshakwenda kutafuta changamoto nyingine. Kwa hiyo baada ya kupewa jukumu pale Jangwani kwa miezi 6, hatimaye Yanga wameamua kuachana na Jonathan Ikangalombo ambaye winga huyo ameperform chini ya kiwango na Yanga wameamua kumpa mkono kwa heri. Hivyo basi rasmi Ikangalombo anakwenda kutafuta changamoto sehemu nyingine, ndivyo sasa. Sasa Ikangalombo alijiunga na Yanga mwezi Januari 2025 akitokea AS Vita ya DR Congo kwa mkataba wa miaka 2 ukiwa na chaguo la kuongeza mwaka mmoja zaidi. Tangu kuwasili kwake ameonyesha maendeleo mazuri na ameanza kupata nafasi ya kucheza katika mechi mbalimbali ikiwa ni pamoja na mechi ya kirafiki dhidi ya Singida Black Stars ambapo alifunga bao lake la kwanza kwa klabu hiyo. Pale ndipo ambapo alianza kuonekana. Lakini pia kocha wa Yanga kumwacha hivi hivi, alimsifia Jonathan Ikangalombo na kusema kwamba amemsifu Ikangalombo kwa uwezo wake wa kutumia nafasi na kasi yake uwanjani, akiweza kuwa na imani na mchezaji huyo atakuwa msaada mkubwa kwa timu katika mechi zijazo. Lakini matokeo yake haijaa msaada wote kabisa kwa Ikangalombo. Kwa hiyo kocha Miloud Hamdi ndio hivyo, mataji yake yamekuwa ndivyo sivyo, na Jonathan Ikangalombo ameshakwenda kutafuta changamoto nyingine kabisa na mambo yako hivyo. So usiache kusubscribe BM36 for more update, alafu mambo yawe vizuri kabisa, si ndivyo eh? Yeah.